Vijana wao wanaambiwa vitu vya kuwatia moyo na kuwahamasisha, na jamii ijiondoe katika ile kuwa na hisia ama tafsiri hasi juu ya vijana, bali wawe na mtizamo chanya juu ya vijana, kwa sababu wako ambao wameweza kuwa viongozi mbalimbali na hata serikali iliyoko madarakani na wanaoongoza sekta binafsi, wanaoongoza asasi za kiraia, ni watu ambao leo hii wanafanya vizuri kwa sababu walinenewa mambo mazuri wakiwa bado vijana na wakiwa bado watoto. Kwa hiyo tukitaka kupata taifa imara, ni vizuri sana tuwe tunawatia moyo vijana na kuwahamasisha waweze kushiriki. Lakini pia niliweza kukumbushia umuhimu wa vijana kujitegemea na kuchangamkia fursa za kiuchumi, za kisiasa na za kijamii, na zaidi sana kutembea katika maono ambayo yameshawekwa na R4 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba anatamani nchi ambayo inapenda mafanikio kupitia vijana. Na Rais Samia Suluhu Hassan alipoongea na vijana kule Mwanza mwaka 2021 aliwapa maswali mengi kwamba hivi kwa nini hamkutani na je, mnakutania wapi bila kujali itikadi zenu? Kwa hiyo tukagundua kwamba maandalizi ya mdahalo huu chini ya uratibu wa Mheshimiwa Nusrat imekuwa ni muhimu kwa sababu amewaleta vijana wa itikadi mbalimbali, vijana kutoka imani tofauti na vijana kutoka makabila na background mbalimbali. Jambo hili ni muhimu kwa ajili ya umoja wa kitaifa, ushirikiano wa pamoja na mshikamano wa nchi. Kwa hiyo tunapokutanisha midahalo kama hii, nadhani huko mbele tusimwachie tu labda mbunge Mheshimiwa Nusrat, ni vizuri mashirika na hata ofisi za serikali na makampuni binafsi yaweze kudhamini vitu kama hivi, vijana wakutane mara nyingi ikiwezekana, ili kuweza kuibua vipaji na kujenga umoja wa kitaifa kwa ajili ya majadiliano yenye kuzungumzia ajenda za vijana. Watu wengi ambao hasa vijana waliopita kwenye nafasi mbalimbali za mafunzo ya uongozi, elimu ya uraia, na kulelewa kupitia kwenye misingi mbalimbali ya kumwandaa kiongozi, wamefanya vizuri sana kwenye nafasi zao. Kwa hiyo sisi muda wote tumekuwa tukishughulika na vijana kuanzia miaka 15 mpaka 35 kwa lengo kwamba hata kama hajapata elimu rasmi kupitia shule ama chuo, bado tunakutana naye kwa ajili ya kumpa mafunzo ya uongozi ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya watu wazima na wakafanya vizuri. Wanaoondolewa kwenye nafasi zao ama kubadilishiwa, mimi nadhani ni kibinadamu. Wako ambao aidha amepewa nafasi ambayo sio uwezo wake. Niwaambie tu ya kwamba kuna watu ambao leo anaweza kuongoza kundi la watu watano, mwingine anaweza kuongoza kundi la watu 100. Akikabidhiwa kundi la watu 200,000 ama milioni, anakuwa sio uwezo wake. Kwa hiyo hata yule alikuwa mzuri katika nafasi uliomuona akiwa pale kwenye nafasi ya chini kabisa, pengine ukimjaribu haraka ukampa nafasi ya uwaziri, unaweza ukashangaa hajafanya vizuri. Kwa hiyo tusiwalaumu waliobadilishiwa nafasi ama walioondolewa, kwa sababu ni sehemu ya kujifunza pia. Ila tu mtu akishindwa ana nafasi tatu: ama aondolewe kwenye nafasi yake, au apelekwe likizo akapumzike, ama basi aondoke kabisa kwenye nafasi ambayo amejaribu kuitumikia, kwa sababu atakuwa amekosea sheria inaitwa sheria ya kizibo ya uongozi, ambayo John Maxwell alisema kwamba mtu akifikia ukomo wa kufikiri na kufanya vizuri katika nafasi yake anahitaji kupumzishwa, aidha kwa likizo ama aondolewe kabisa, ama apelekwe shule akasome tena kwa ajili.
Mimi naitwa Atu Jackson Maripula, ni kijana anayetokea hapa Dodoma. Kimsingi kwenye swala la mdahalo uliofanyika leo, mimi binafsi nimevutiwa, nimejifunza mambo mengi na ninatamani kuwa encourage vijana wenzangu waweze kujitokeza kwenye kugombea nafasi mbalimbali, tusiwaachie watu. Kimsingi limeongelea swala la wabunge kuwa na vipindi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anakuwa na vipindi vya kuongoza, akiongoza vipindi viwili basi anatakiwa aje rais mwingine. Nimeona watoa mada wamechangia kwamba wanatamani na wabunge pia wawe na limitation ya muda. Mimi pia kama kijana naunga mkono hilo swala, ili kwamba wabunge wakiwa na limitation ya muda itawasaidia pia na vijana kuweza kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Hususan sisi wanawake tumekuwa ni waoga, tumekuwa tuko nyuma tukiogopa, lakini natamani kuwa encourage wanawake wenzangu kwamba nafasi za uongozi hazichagui. Tukiona kuna wanaume wamechukua fomu kwenye majimbo, na sisi tuchukue tugombee, kwa sababu kimsingi wanawake ni viongozi kuanzia nyumbani. Kwa hiyo Tuwe tunajitoa kugombea nafasi mbalimbali. Kuna uchaguzi unakuja wa serikali za mitaa, na wa encourage wanawake wenzangu kuchukua fomu kugombea udiwani, kugombea uwenyeviti katika hizo serikali za mitaa. Lakini 2025 tuna uchaguzi mkuu, na wa encourage pia wanawake wenzangu na vijana wenzangu waweze kujitoa na kugombea nafasi mbalimbali za ubunge kwenye majimbo. Wasiogope, wasiwe na uoga. Wanawake ni viongozi, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake ni majasiri. Kwa hiyo tutoe uoga, tutoe kwamba wanaume ndio wanatakiwa kuongoza majimbo, wanaume ndio wanatakiwa wawe wabunge, wanaume ndio wanatakiwa wenye viti. Hapana, na sisi wanawake pia tuna nafasi kubwa ya kugombea na tuna ni jeshi kubwa.